Unachokisema.
Afrika hii yenye wanachama 54, wanachama wa African Union, hakuna timu yenye basi kama hili ambalo Jayrutty amelileta. Hakuna timu yenye basi kama basi ambalo amelileta Jayrutty ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wala usihangaike kulinganisha na gari la Mbande, usihangaike kulinganisha sijui na Al Ahly, usihangaike sijui kuwataja Mamelodi. Afrika nzima hakuna timu yenye basi kama basi la Simba Sports Club ambalo limeletwa na Joseph Rwegasira kupitia kampuni yake ya Jayrutty, ikiwa ni kutimiza ahadi aliyotuahidi Simba Sports Club.
Najaribu kuimagine tu, yani linakuwaje Afrika nzima alipo inakuja kwa mara ya kwanza.
Na ndio maana siwezi kukuelezea credentials zake, kwa sababu kama hilo gari Afrika halipo, maana yake hata kukuelezea sifa zake inakuwa ni ngumu, kwa sababu sina case study. Ningeweza kukwambia bana, basi letu zuri kama la Raja Casablanca, ama basi letu zuri kama la Wydad, ama basi letu nzuri kama la Pyramids. Hakuna timu yoyote Afrika yenye basi kama basi letu. Nakosa hata maneno ya kukwambia kwa sababu you can't even imagine. Unajua binadamu huwa anachora picha unapomhadithia kitu. Sasa nikikwambia uweze hata kupata picha, kwa sababu hili basi ni kwa mara ya kwanza linakanyaga ardhi ya Tanga, ardhi ya Afrika kwa mara ya kwanza. Tungekuwa tuna uwezo wa kusafiri nao. Kwa mfano tunakwenda Morocco, barabara zimenyooka, tuna uwezo wa kusafiri na basi letu kutoka Dar es Salaam mpaka Morocco luxury. Ingekuwa Afrika hii imenyooka vizuri, uwezo wa kutoka na basi letu kutoka Dar es Salaam mpaka Angola, tulikuwa tuna uwezo mzuri kabisa, unasafiri yani very comfortably. Ni vile tu miundombinu ya Afrika haijaunganikana sana, ndio maana tunatumia usafiri wa ndege, lakini kwa basi tulilokuwa nalo tulikuwa tuna uwezo wa kutembea nalo Afrika nzima hii kwa amani kabisa. Wachezaji hawavimbi miguu, wala wachezaji hawachoki, wala wachezaji hawapati uchovu wa aina yoyote.